Tuanze na KADCO. KADCO, KADCO. KADCO. Wangapi wanaijua KADCO vizuri? Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sasa nawaambia Samaria pamoja na Majengo, vijiji vyetu jirani, kata jirani, kaya 451 wamenyang'anywa ng'ombe, wamenyang'anywa nyumba zao, wamenyang'anywa mashamba yao, wameambiwa ni wavamizi eneo la Samaria waondoke, wapishe KADCO ili mama awape Waarabu nchi. Peoples. Kuna jirani wangu mmoja hapa alikuja akaniambia, Mungure, eka 20 nimelazimishwa, leta akaunti namba. Amekwenda amekuta 500,000. Yuko hapa Urasa ile Urasa anapaswa kwa pale mzee. Watu wa Samaria unaambiwa, yani una wajukuu unaambiwa hama, umevamia eneo la Samaria. Nchi neno wapigania jeshi la polisi ya Arumeru pamoja na Hai, kwa sababu sio Arumeru, mfano kijiji cha Sanyajuu pamoja na kijiji cha watu Umoja na vijiji vingi sijui wapi huko vya Hai, vijiji 6, watu wameambiwa ondokeni. Bora umwambie mtu ondoka, nenda sehemu fulani, aonyeshi pa kwenda. Yaani unaambiwa tu leta namba ya akaunti, kuna mwingine amepewa shilingi 7,000. Yaani mtu unaweka yako moja kwenye akaunti, unafungua akaunti 15,000, serikali inakuwekea 7,000 bila mapatano. Tanzania tunakwenda wapi? CCM mnatupeleka wapi? Watu wanateseka. Juzi tumekuwa na maandamano ya Masai, yani kimeumana, wametoka wote mpaka sasa hivi wanajua kuitamka Chadema vizuri na kuiheshimu Chadema. Wamenyang'anywa makazi yao. Na ninaombeni wachungaji, ndio tu watu wenye nafasi ya kupiga kelele pamoja na Chadema. CCM watakubali kwa sababu wote wamekuwa ni wezi. Hebu naomba tumwambie Rais Samia ahurumie watu wa Samaria, Majengo pamoja na Hai. Ni bora kama wanahamishwa waonyeshe sehemu ya kwenda, kama Wamasai waliotolewa Ngorongoro wakapelekwa Msomera. Onyesheni watu wanaenda wapi. Na kama mnaweza kuhamisha Wamasai na mabasi mnalipita hapa, si mliona? Wao waonyeshe wanaenda wapi, wapewe fidia ya kutosha, kama ni nyumba wakajengewa kama Wamasai walivyojengewa kule Handeni na Msomera. Hawa watu hamna mtu wa kuwasemea, wanatolewa kwa mitutu ya bunduki, wananyang'anywa mali zao, hakuna mtu wa kuwasaidia. Ninaombeni wanakikatiti kwa pamoja, pamoja na viongozi wa dini, tuungane, tupige kelele, kwa sababu na hakika tukiweza kuwatetea hawa watu, hata Mungu atatupa thawabu siku ya mwisho. Tutakaa kwa amani mbinguni kuisema kweli kuliko kuendelea kukaa na hawa ma CCM wezi kutesa watu wa Mungu. Ndugu zangu, kuna shamba linaitwa shamba la Madira. Amesema Benzila, tulikuwa tujenge stendi yetu ya diwani pamoja na watu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mbunge, wametaifisha, imekwenda kujengwa kule mjini, hakuna kujenga tena stendi Madira. Yale maeneo diwani wa CCM na serikali wameenda kuyauza yote. Baraza letu la Chadema tulichunga ile mali. Asante kama imeenda. Umeme kwetu ndio hivyo. Sasa hivi wanapitisha nguzo, kweli au sio kweli? Sasa hivi mjaona TANESCO wanapitisha nguzo kwa sababu serikali za mitaa ni nini? Waambieni waweke nguzo na umeme waweke, kwa maana tunalipa. Wakishamaliza kura zinakwenda kwa Chadema, kwa sababu wanafanya hivyo kwa sababu ya hofu ya Chadema. Kila mahali wanapitisha. Naomba fungeni umeme, acheni kudanganya na nguzo. Umeme ukiwaka nendeni nyumbani. Wana Arumeru wana akili, kura zote zinakwenda kwa Chadema. Penda msipende, tutakwenda na ninyi sambamba kama mnavyokwenda na sisi sambamba. Sio hivyo tu, wananchi wa kata hii mmedanganywa sehemu nyingi sana, especially Mwamangasha hakuna umeme. Juzi wameleta nguzo, huo umeme waambie, nafanyeni mikutano ya lazima, waambie wafunge, mtamalizana nao. Nimalizie kwenye swala la barabara na soko, dakika 2 za mwisho.